Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa baada ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu siku ya jana kwenye kipindi cha Lavidavi cha kwake Diva the Boss kubambwa bwana wakiwa pamoja chumbani. Unaona bwana.
Sasa yale maneno ya kwanza kuambia mtu umepokonywa na vigogo, mi nikasema Nikasema hapa hamna kigogo kachukua kitu.
Wewe
Diva, hebu mwache huyu alale bana. Kesho.
My boss, how are you?
Ah, Diva kesho.
My boss, gari Angela kesho anapata gari kweli, it's a promise.
I promise, I promise. Angela is my sister and I'm willing to help whenever I can.
Oh.
Siku moja na mimi pengine nitahitaji msaada wake, atakuwepo hapo kunisaidia.
So kama ambavyo umemsikia Simba la Masimba huyu akaja akasema kwamba maskini uso unaonekana hapo Angela anatamani na yeye angelikuwa na bombo clat. Huyu akaja akasema kwamba ushabiki huu jamani, nimefurahi kweli kweli kusikia sauti ya Simba yupo na Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu hata Diamond wote wana roho nzuri, wana huruma sana, pia wana utu. Mungu awabariki. Huyu akaja akasema Wasafi amshatuona sisi mambulula kweli, hivi mnatuchukuliaje? Mfano nasemaje, Zuchu na Diamond Platnumz sio wapenzi, hiyo ni business tu. Kwa sababu kwamba Angela gift new car from Zuhura aka Zuchu, Konde Gang wapi wewe? Anasema mtoto wa watu ni kilema wa mguu, mlishindwa hata kumnunulia hata KST jamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ulikuwa unasema milioni 100, kwamba kwa hiyo ulikuwa unasema milioni 600 za Konde zimefanyaje? Au mimi sijasikia vibaya? Sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba Unguja ni hatari, haachwi mtu, labda atake mwenyewe kuachika, na hata ukiachwa kumrudisha ni sekunde tu, ni maamuzi yako tu. Huyu dada anasema kwamba huyu dada ataendelea kucheza na akili zetu mpaka tujambe. Huyu akaja akasema kwamba maneno ya Malast Born tuachie wenyewe, kwa sababu kwamba mimi nilifikiri wanaigiza, kumbe jambo lipo serious. Usiku huu wapo wote nyie, bado siamini, natarajia ndoa yao. Anasema kwamba ndo itakuwa jibu la kweli, kwa sababu kwamba yani Zuchu bwana akiachana na Diamond Platnumz basi WCB ataondoka mazima, hao hawaachani. Kwa sababu kwamba Diamond huyo ni kipozeo tu. Kwa sababu kwamba big up sana Zuchu, this is my favorite show. Ya sasa kwamba nimependa ulivyomsaidia Angela, kiukweli lazima mgawane baraka Zuchu. Kwa sababu kwamba yani Diva mambo yake bwana, eti my boss ndo nini? Anasema kuchamba kwingi mwisho wa siku unatoka na uchafu. Sasa kwamba Zuchu kumwacha Simba ni sawa na kuacha kula, kunywa, kuoga, kamwe hawezi kuacha. Kwa sababu kwamba kwani walikuwa ni wapenzi watu, mbona mnasiri nyie? Kwa sababu kwamba hawa wakiachana hatuoni faida yoyote isipokuwa kutagaia zambi zao. Kwamba hawa wakiachana hatuoni faida yoyote isipokuwa kutugawia, alikuwa anamaanisha hivyo, zambi zao. Kaa watu wenyewe bwana hawajulikani Alhamisi au Ijumaa kama wapo. Kwa sababu kwamba yatimu wa mapenzi mie nimeshatamani penzi la watu. Huyu akaja akasema wanawake wenye matatizo ya uzazi nioneni haraka sana. Huyu akaja akasema kwamba ai, alafu kuna watu wana compare Angela na Zuchu. Kwa sababu kwamba we zombi au jui. Kwa sababu kwamba Simba Rama Simba Dango. Huyu akaja akasema tafuta pesa, hakuna mwanaume muhuni mbele ya pesa. Huyu akaja akasema kwamba my boss how are you ira diva. Huyu akaja akasema pia kwamba nime imagine Zuchu na Diamond Platnumz kitandani. Bongo koma. Ubongo koma. Kwa sababu kwamba hivi kusema boss ndo maana yake nini? Huyu akaja akasema kwamba lione unavotoa macho kama hauamini vile, kama huyo aloongea na Simba ana maana gani huyo? Sasa kwamba Diva Simba ana njaa, anataka ale nyama. Huyu akaja akasema Diva hiyo sauti toroka uje.
Kwa sasa kwamba atakayesoma hii comment anakula. Yakaja akasema kwamba sijajua kama ni mtandio au ni wigi. Kwa sasa kwamba zina tofauti. Ana maana gani huyo? Anasema kwamba zina tofauti, kila weekend anaenda na anarudi. Diamond Platnumz anampenda Zari, sio ngozi mbaya Zuchu. Yakasema kwamba watu wana tafuta cha nne, wewe unapiga simu. Mwingine akaja akasema my boss, how are you? Mwingine akaja akasema my boss. Yakasema kwamba Queen Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba nimerudia kusikiliza mara 10 ili mradi tu nisikia sauti ya kaka D. Jamani nimejikuta nakumbatia tu mto. Yakaja akasema kwamba una yako wewe. Yakaja akasema wewe mtoto malaya wewe. Kwa sababu kwamba eti basi ngoja niwaache mulale. Kwa sababu kwamba Diva unafanya kipindi cha boss wako, Diva unafanya kipindi na boss wake. Diva anafanya kipindi na boss wake naye anataka kipindi. Huyu akaja akasema mimi nampenda Zuchu, mbona ana roho nzuri jamani. Huyu akaja akasema nimempenda sana, napenda sana jamani, nimependa sana jamani, penzi lenu lidumu. Kwa sababu kwamba napenda Diamond Platnumz anavyojibu, mwache huyu alale bwana. Nimependa Diamond alivyojibu, mwache huyu alale bwana. Kwa sababu kwamba Diva umempa mtu njia nzuri ya kupata kitu, so wewe ni refa kwa hili pia. God bless you so much Angela. Anasema keep it up. Anasema kwamba I think it's your time, endelea kuachia mawe sasa, kwa sababu kwamba Simba kaunguruma. Yakaja akasema nimesoma na Angela jamani. Yakaja akasema kwa hiyo naona nataka kupewa gari. Yakaja akasema kwamba mwacheni alale, mwacha alale. Kwa sababu kwamba tutaweka wapi sura zetu? Kwa sababu kwamba tutaweka kwenye mifuko ya shati. Kwa sababu kwamba wow, my lovely people, nawapenda hawa watu mpaka naumwa. Naona bwana watu wanasema wanawapenda kweli kweli. Diamond Platnumz na Zuchu mpaka wanaumwa. Can you imagine?